Wagosi wa Kaya Coastal Union wako nyumbani leo kunako dimba la CCM Mkwakwani wakiwaalika Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ama kwa hakika mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili. Mechi dume, mechi moja tu ya siku, na hii inapewa hadhi jopo la waamuzi hili ambalo linaonekana kwa ajili ya kwenda kuona wanakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Manahodha wa timu zote mbili, nyota wa zamani wa Young Africans dhidi ya nyota wa zamani wa Coastal Union. Picha ya siku ya leo, Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa zamani wa Wagosi wa Kaya, yupo na Ibrahim Ajib Migomba, nyota wa zamani wa Young Africans. Leo ndiyo leo, asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Mchezaji ambaye kusema kweli kwa upande wa Wagosi wa Kaya amekuwa na rekodi nzuri mno. Huyu ni mwamuzi wa kati ambaye anatazama kronomita yake kwa ajili ya kwenda kuona anatupeleka kunako dakika 45 za kipindi cha kwanza. Moloko kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas. Inawezekana nguvu kubwa ilitumika katika mchezo uliopita. Haya, cheza uzuri sana Lucas Kikoti Almeida. Ibrahim Ajib Migomba, mzee wa makorokoro, bado yuko na mali tena. Migomba anapambana, Profesa wa mali ameichukua ile. Stefan Aziziki kina mali anakwenda kulala manuari uzuri mno, kwenda kutoa uvunguni ule mpira. Ajib Migomba kama anakwenda hivi anakataa, bado Ibrahim Ajib bado anamtikisa tena, pasi ya nyumbani ile. Cheza vizuri sana Ibrahim Abdullah Bacca. Nixon Kibabage yuko na mali kwa faida ya Young Africans. Khalid Aucho inagongwa ndani kule sasa. Maxi Nzengeli kwa Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga pasi moja ndani sasa. Stefan Aziz, Maxi Nzengeli anautenga upande wa pili huku sasa. Jesus weka ndani kule, kaa kwenye kamba ule mpira ni Clement Mzize. Angalia Zizi Ducapel Moloko alimwaga maji ndani yale, mlinda mlango akapambana sana kucheza ule mpira, na Clement Mzize piga heda ya maana kweli kweli, alipiga utosi wa maana mno, na mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba. Tabu iko pale pale. Wanafainali wa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1989. Ley Matampi alikwenda kaimeza moja kwa moja ile. Wenyewe hawaamini kinachotokea. Miguel Gamondi anaokota alama nyingine hapa. Dakika zilizoongezwa zimemalizika, muda wote mwamuzi atapuliza kipyenga. Firimbi ya mwamuzi Manuel Mwandembo inapulizwa kuashiria dakika 45 za pili zimemalizika na kuleta usawa wa dakika 90. Mambo yalikuwa ni mazuri kwa Young Africans. Mechi dume sana kuitazama, mechi murwa, mechi ya wanaume, mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya ligi kuu ya NBC, mechi ambayo Young Africans imeendelea kuwasimika kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.